Wapiga kura milioni 1.2 wa Somaliland leo wamejitokeza kuwachagua wabunge na madiwani katika taifa hilo linaloendeleza juhudi za kutafuta kuungwa mkono na kutambulika na jamii ya kimataifa kama taifa huru. Uchaguzi wa ubunge unafanyika baada ya miaka 15 na ule wa udiwani baada ya miaka 7, hii ikiwa ni mara ya 8 wanaposhiriki uchaguzi huu na mara ya kwanza kwa uchaguzi wa ubunge na ule wa udiwani kufanyika kwa wakati mmoja. Hassan Mugambi naarifiwa yuko katika taifa hilo na hivi sasa tunaungana naye ili aweze kutuarifu zaidi kuhusiana na yale yanayoendelea.
Hivyo mambo yalivyo katika mji wa Hargeisa nchini Somaliland, ambapo wakazi wamejitokeza kwa wingi kufanya haki zao za kidemokrasia. Wapo wengi waliojitokeza. Uchaguzi ambao unafanyika leo ni uchaguzi wa maeneo bunge na madiwani, na miongoni mwao ambao wanagombea pia ni wanawake ambao walijitokeza kwa wingi sana wakati huu. Hapo awali swala zima la wanawake kuwa ni wenye kugombea imeonekana kuwa tambiko, lakini kwa sasa wapo wanawake 28 ambao wamejitokeza kuwa ni wenye kugombea viti mbalimbali katika uchaguzi huu wa leo. Na mpenzi mtazamaji, kile ambacho unaona hapa ndicho kinachoendelea katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Somaliland. Hapa ni mjini Hargeisa, wapo waliojitokeza katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, na baadhi yao ni pamoja na rais wa taifa hili Musa Bihi ambaye alijitokeza kuwa ni mwenye kupiga kura katika eneo hili hapa ambapo tupo ndipo walipopigia kura, na wananchi wana mihemko sana baada ya kukamilika kwa kampeni, wakawa ni wenye kujitokeza hapa kuwa ni wenye kutekeleza tu haki yao ya kidemokrasia. Kwa hiyo mambo ni kama haya, na wengi ambao wamesema nasi kwa sasa wameweza kuchangia na kusema kwamba wako na kila imani kwamba kura hizi zitakuwa ni zenye kuwapa kule kutajwa na jamii ya kimataifa kama taifa la Somaliland.
The international community are now seeing that we are a community who stood up to maintain the peace and also ensure that our democracy stays and sustains. We believe the international community will consider recognizing us now, as we have done lots of endeavors to ensure that the international community trusts us.
Na hakuna gari ambalo linaruhusiwa kuwa barabarani isipokuwa zile ambazo zimekabidhiwa nambari spesheli ya usajili ya kufanya shughuli hii. Magari ambayo yanatarajiwa kuwa barabarani peke yake ni yale ya polisi, maafisa wa usalama wa vitengo vingine, na vilevile kabisa wanahabari na wanasiasa peke yake. Wananchi wanatarajiwa kuwa ni wenye kutembea kwa miguu hadi katika vituo vya kupigia kura, na wataelekea kule kufanya hivyo na kurejea manyumbani kwao kwa miguu. Maduka yote yanasalia yamefungwa kwa shughuli hii ya uchaguzi. Kwa hiyo swala zima la kusubiria kuona ni nani atakayeibuka mshindi kati ya vyama vitatu ambavyo vinachuana hapa katika taifa hili la Somaliland ni swala ambalo ni uchaguzi ambao pia vilevile kabisa uko na umuhimu sana, sio tu kwa wananchi bali pia kwa serikali ambayo inataka kutajwa na kutajika kama taifa lenye uhuru katika jamii ya kimataifa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tutakuwa tunaendelea kuangazia tu uchaguzi huu ili tuweze kupata jinsi ulivyotamatika na jinsi ulivyofanyika. Hassan Mugambi, Citizen TV, Hargeisa, Somaliland.